Leo kwa mamlaka nilionayo, mwenyekiti wa kijiji cha Oloboreti atasimama kufanya kazi ya serikali mpaka tutakapojiridhisha na taarifa hizi zote, na kama anabisha ajaribu kwenda ofisini aone kuanzia leo. Na serikali ya Oloboreti itaendeshwa na VEO kwa kushirikiana na wajumbe wale viongozi wa vitongoji, ambako hapa kuna vitongoji vinne. Kwa hiyo wajumbe wa serikali watakuwa ni wale wenye viti wa vitongoji ambao wanaingia kwa vyeo vyao. Wengine wote walioingia kwa kuchaguliwa na wananchi kwenye mkutano wao mkuu kama yeye hawapo madarakani kuanzia hivi ninavyozungumza sasa. Na kama wanabisha waende wakakate rufaa popote wanapotaka, kwa sababu utaratibu wa rufaa pia unajulikana, kwa sababu namna hii hatuwezi kuendelea kuumiza wananchi. Kwa hiyo ndugu mheshimiwa diwani, utambue hilo. Mtendaji wa kata chukua hatua, mtendaji wa tarafa chukua hatua, na kama atataka kuingia ofisini kibabe tutamshughulikia. Tuwezi kuendelea namna hii. Na hii iwe funzo kwa wenye viti wote wa vijiji wasiosoma mapato na matumizi, wanaowaibia wananchi fedha zao, iwe funzo kwao. Ninakuja kwenu wote, lazima msome mapato na matumizi ndani ya miezi 3 bila kupitisha, kwa sababu hizi ndizo kero za wananchi wanazolalamikia kila mwaka. Wanalilia serikali, serikali haifanyi hiki, serikali haifanyi hiki, wakati fedha mnakusanya zinaishia kusikojulikana. Hilo jambo hatuwezi kulivumilia.
Mapato na mwaka mmoja na nusu sijasoma kwa sababu za msingi. Moja, baada nimeandaa mapato na matumizi, nikawa veo mtendaji amehamishwa wa kwanza. Baada ya kuja mtendaji, nataka nianze kusoma na mapato na matumizi, akaugua kwa muda mrefu. La pili, la tatu, nimeandaa kusoma mwezi Januari 2018, mafuriko ikawa ye mwenyewe mkuu wa wilaya na mimi tukawa tunashinda kuhamisha watu na kwenda kwenye kambi. Baada ya miezi 4 tumefanya hilo. Kwa hiyo mimi namheshimu ndugu wangu Simon Odunga kwa sababu ni jamaa wangu wa karibu. Tamko la mkuu wa wilaya litaheshimiwa. Nitaangalia kwa sababu na mimi na mamlaka zangu za juu ambazo nitashauriana nazo. Kusema kwa nimeongoza miaka 14, huu ni mwaka wa 14. Ningekuwa mbadilifu, nimechaguliwa awamu tatu. Awamu ya kwanza 2004 na 9, awamu ya pili 2009 14, 14 19. Sasa ningekuwa mbadilifu, mimi kusema kweli wananchi wangelikuwa wamenichukia muda mrefu. Nimefanya miradi mingi kama kisima cha maji nimechimba, nimejenga shule, madarasa na kadhalika, utawala bora.
Mwenyekiti kuna kipindi ahidi kwenye kikao cha hadhara kwamba si muda mrefu hii taarifa itakuwa imefanya nini, imesomwa. Toka akatoa maelezo kwamba nimetoka kwenye tatizo la mafuriko, kwa hiyo nikimaliza tatizo la mafuriko taarifa hiyo mapato na matumizi itakuwa imefanya nini, nimesoma. Lakini ni kweli toka kipindi kile mafuriko yamepita, hiyo hali haijatokea.
Ni kweli kuhusu mapato na matumizi ya kijiji cha Oloboreti hajasoma muda mrefu, kiasi kwamba mpaka sisi wenyewe tunakata tamaa. Tunafanya kazi ambazo za nguvu, alafu faida ni kwamba hamna, kwa sababu mwenyekiti wetu anatuahidi, ni ahadi tu zinatolewa kama jinsi inavyosemekana. Mafuriko yalivyokwisha tu, ilikuwa tusomewa, hatujasomewa. Ni kitu ambacho wananchi wote bado wana wasiwasi na ofisi yao.